Wewe nani? Anaitwa nani? Wewe Regan uko wapi? Mimi naitwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Wewe umesikia mimi nakuita unakimbia kwenda Dodoma. Unafikiri unaweza kukimbia mkono wa serikali?
Hapana mheshimiwa, sijasema kama nakimbia kwa sababu mimi naumwa, kwa hiyo nakimbia Dodoma.
Aenda akaripoti kwa DC Dodoma.
Mimi nina uwezo wa kukushughulikia kwenye pembe zote za nchi. Usifanye mchezo. Nyumba ya watu utaiachia lini?
Mheshimiwa, ile sio nyumba ya watu. Sijajua kama umeniambia mimi.
Unakuja lini wewe Iringa?
Narudi tena kwa sababu na kesi mahakamani kesho kutwa.
Kesho saa ngapi unarudi?
Nimeshaongea na mheshimiwa mmoja asubuhi, nikamwambia kesho nitajitahidi saa 6 nitakuwa nishafika.
Amekwepa kwa sababu amefungua kesi mwenyewe Kilolo.
Kesho tuko wapi?
Kesho nitaenda kwenye ofisi za kata Kipini.
Umeitwa, ndio hiyo kesi ya mahakamani.
Hapana, kile mahakamani ni tarehe 5 kusikilizwa, kwa hiyo tunaenda tarehe 5 kusikilizwa upande wa kesho kutwa.
Sasa kwa nini utoke afu ukasikiliza?
Sasa hiyo nyumba mbona unaing'ang'ania na sio yako? Unang'ang'ania nini?
Wazazi wako wako Totokozi.
Mheshimiwa, hii nyumba hata wewe mwenyewe ukiangalia sio kana kwamba nyumba sio ya kwangu, nyumba ni ya kwangu.
Njoo na nyaraka zako zote.
Kwa sababu
Sikiliza. Njoo na nyaraka zote za kumiliki hiyo nyumba kesho kutwa asubuhi ofisini kwangu saa 2 kamili.
ndio ofisini kwako mheshimiwa,
Si umenielewa?
nimekuelewa mheshimiwa, itakuwa vizuri zaidi.
Njoo na nyaraka zako. Nyaraka zako zote zote.
Ndio, ndio.
Haya.
Nitafika hapo mheshimiwa bila kukosa, kwa sababu ilikuwa inanipa shida.
Wewe njoo, tutajua huko kama ilikupa shida au raha, tutaelewa huko. Mzee, kesi yako iko wapi?
Ameomba mkuu wa wilaya baada ya kuona mtu tuliohukumiana naye akimsumbua, amedai kwamba nipeleke nyaraka zote, nimepeleka.
Ehe.
Mpaka sasa anasubiri, amedai tarehe 9.
Amedai, yani ina maana kesi haipo, imefutwa.
Haijafutwa.
Au wewe una kesi alafu umeenda kulalamika kwa mkuu wa wilaya pia?
Hapana, nimeitwa na mkuu wa wilaya kama nipeleke,
Ushapeleka?
nimeshapeleka.
Tatizo nini sasa?
Tatizo yeye anasema tarehe 9 ya mwezi huu wa tatu ataisoma, niende pale kwa mkuu wa wilaya
Kwa mkuu wa wilaya. Sasa si uende?
tarehe 9.
Ndio, nenda.
Sawa, nimekubali.
Labda ni clarify.
Eh.
Labda ni clarify. Huyu ameshindwa kesi, anang'ang'ania shamba, wala huna haja ya kuja tarehe 9. Hukumu zako ulizoniletea zimeonyesha unatakiwa uondoke kwenye hilo shamba, mama Mtandi apewe shamba. Wewe unakaa kibabe pale. Sasa kabidhi shamba kwa mama Mtandi tarehe 9 uje ukate rufaa sasa kwangu kama kuna tatizo. Hiyo ndio solution. Umeniletea karatasi nimesoma.
Tena ukakate rufaa mahakamani, wala usimsumbue DC wangu.
Anasubiri kwenda kukata rufaa mahakamani, ndo anasema eti mimi nimezuia kesi. Mimi nilimwambia niletee dokumenti zako. Zinazo dokumenti kaleta zote zinaonyesha yeye kashindwa kesi.
Mzee.
Na kwa taarifa yako, wakili wako alifoji kitu na msaka. Na msaka.